Ku banamume bengine babumbafu banakuwaga wanatafuta kuzarau bibi mbele ya benzake njuu aoneshe benzake kama eko na pouvoir, eko na control munyumba yake.
Ya, kumshauri kama iko na pouvoir. Control yake.
Alibeba kiungu kya malaki akamwangia bwana mbele ya barafiki, mbele ya barafiki yake.
Bwana kalungu. Ha. Ha. Bibi hana problème. Bibi psychologiquement babwana avant que vous m'attaquez. Psychologiquement unamwabuse mutu. Unaona? Anabiweka, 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 anabiweka. Njo pale binakiaga so nasikia bibi aliua bwana. Hivyo vitu vinakuwaga juu ya nini? Juu munakuwa musha abuse sana, panatoka emo sasa matunda ya roho mbaya.
Mwanamke bashindakana karibuni sana Makloe. U mwanamke, histoire vraie, bwana anafika kunyumba, anakuya na barafiki yake, anamwambia: "Ah, chérie, unaweza kupigia barafiki yangu quelque chose." Huyu mwanamke anaenda kupiga. Déjà balikuwa na maproblème tangu zamani abaya résoudre. Hii bibi niko nakwambia vyashipo kurésoudre maproblème, make kisirani kikunenda kina panda.
Panda.
Sasa huyu mama yalienda kupiga nini? Chungu ya maragi na mchele. Unaona ku banamume bengine babumbafu banakuwaga wanatafuta kuzarau bibi mbele ya benzake njuu aoneshe benzake kama eko na pouvoir, eko na control munyumba yake.
Kumshauri kama iko na pouvoir. Control yake.
Sasa akaendelea na hiyo tabia kuwekaweka tu macommentaires mwenzake, alikuwa bada ya nawa, unaona pengine kikwapa tu sa anza kutiatia tu macommentaires na mwenzake kunipika. Bibi kisirani kiko na mpanda, kiko na mpanda. Aenda kuservir kule, kuservir kule, bwana akatafuta kumkosea adabu mule mule mkuservir na wenzake beko kumeza. Ule bibi akabeba ile chungu ya maragi akamwangia bwana mbele ya barafiki yake.
Ha. Ha.
Hivyo hivyo nilikwambia problème kama iko habarésoudre inakuwa inaleta kisirani mpaka unakuwa kuréagir gisa haupashi kuréagir. Alibeba kiungu kya malaki akamwangia bwana mbele ya barafiki.
Bwana kalungula. Alikuwa anamfanyia ni abuse mental.
Ya, alikuwa na muabuse mentalement.
Bwana alikuwa na abuse mentalement.
Kisha akafika kwenye mwanamke akacraquer, akabeba njo ile chungu ya maragi akamwangia.
Sasa enough. Akamwangia.
Wenzake wakakuwa sasa ase wale wenzake nabola kuacha, unaona kama vitu vile vinapitikana munyumba watu unachaka unatoka unaenda bakomi kotia pilipili na nani na nani na nchumvi ndani.
Bakafanya Asene
Mwasi mabe nini wale wawaka mwanamke gani mbele ya bibi.
directement.
Unaona kama pengine bibi alikuwa shaona kama barafiki ni babaya kwanza.
Yeah. Bibi amesupporte. Ikafika kwenye anaanza kumabuse mbele ya barafiki na barafiki wenye anajua kama nao ni barafiki mbaya. Kenya alicréer ule bibi alienda mu bubble. Unaingia mu ballon yenye uku nasikia bisirani, donc vitu vyote vinakurudilia emo.
Bisirani tu, yeah. Huku nawaza vya mbaya vya kufanya.
Vyote vyote na venye ko nasema vyote vyote ambavyo kunafanya akaréagir sans même penser juu bishakuwa vya mingi, akafanya vya cha kufanya pale juu ajidéfendre. Ndio nakwambia enough is enough.
Pale sasa ule mwanamke wa vile bwana akimwacha atakuwa nakosa nju bote beko mfoti, lakini bwana kama anadécider kuachana na ule mwanamke
Bwana mwanamke ni mbaya. Pour moi,
kwangu mie njo maana nilikuwa confused, nikasema nikukuuliza weye nao, you know?
Bibi hana problème. Bibi psychologiquement babwana avant que vous m'attaquez psychologiquement, mkwe mnajua kama banamuke bako na akili. Banamuke ni binadamu. Mwanamke anakuzalia mtoto. Psychologiquement unamwabuse mutu. Unaona? Anabiweka, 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 anabiweka. Njo pale binakiaga so nasikia bibi aliua bwana.
Yeah.
Bibi alitilia bwana sumu.
Bwana alibebea kisu, yeah.
Hivyo vitu vinakuwaga juu ya nini? Juu munakuwa musha abuse sana, panatoka emo sasa matunda yenyewe venye ulilima, una sasa unachuma matunda yako inakuwa ni matunda ya haine.
N. Matunda ya N sasa.
Matunda ya roho mbaya. Hakuna mtu mwana anazaliwa na roho mbaya. Roho mbaya tunajifundisha hapa kwa hii dunia. Mwanamke unamtia roho mbaya anakufanyia hicho kitendo. Unaona? So faute sio ya bibi, faute ni ya bwana. Ça, c'est un exemple qui vous montre que vous les hommes, même les femmes, pako babibi wenyewe banakuwaga na maneno mabaya, unaishi na bwana mabaya, maneno mabaya sana. Mujifundishe ke hii ulimi yenu ni ya mbaya. C'est pas tout qu'on doit dire.
C'est pas tout unapasha kuambia bibi yako. Kama bibi yako ni wa munene, sijui anafaa nini, makwapa na vitu gani, unaweza ukamuzia maparfum, mavitu gani. Pako langage unaweza kucorriger mo mutu bila ye hata kujua. Unaona, bila ye kujua. Kingine, les femmes, du fait que unaishi mu abuse marriage, banaku abuse mentalement longtemps, 5 ans, 10 ans, na batoto, oh, ntaenda api, ni batoto yake, sijui nani na nikale tu pa nivumilie juu ya batoto. Hii njo résultat. Unafanya kitu kibaya, kinakubamba kukichwa, inakuwa ni jina lako. Jua nini ulitafuta kusupporter, mais unasahau kama uko na mentalement, il faut qu'on sache que pako esprit mental yenye inakuwa iko inaharibika sans que toi-même tu le saches.
Huku babwana wenyewe wanapenda kudénigrer babibi yabo mbele ya wenzabo.
Na mbele ya benzako, ya mbele ya barafiki yako, juu oneshe kama uko na contrôle.
Wala mafami yabo. Unaona mwanamke anikala tu kimya, anaanza kumezameza vile vimavitu, kisha mwishoni unakuta nakufanzia bêtise moya hivi mbele ya watu, unaanza kushangala, oh, kama vile wale warafiki yake ya huyo, achana naye, bibi wa mbaya huyo, tulikwambiaka.
Kisha baadaye utakutana umwama wa barafiki ataikala aseme Ah, ule bwana naye mais ule jamaa alimérite bana.
Anakia kumtafuta ule mwanamke. Alimérite njo alikuwa namdénigrer mbele.
Alimérite vraiment. Maloba ifale maloba zoloba.
Juu kuku babwana wengine, mama Chloe, weko na nani, kinywa kibaya.
Mais oui, hein.
Unakuta tu anatafuta tu akushushe mbele ya barafiki yake, akuoneshe kama uko nothing, aoneshe wenzake kama mwe kama mnachaa babibi yenu babafanye hivi, mi wa kwangu ona gisi mnamkontrolaka.
Bako.
Nakia kuleta mauti munyumba pale peko bunyumba pale.
Hakuna unyumba, bachana ni toxique. Pako
Mkisha mwangiana manani sufuria ya maragi, ah, ah, hapo ni toxic.
Pako trend yenye nishaona hapa imasiku, surtout diaspora. Mko mnaachana na bwana, kesho kuta mnarudishana, unaachana na ule bwana, unarudishana naye, anakuleta mama kangu, unarudishana naye, bwana bibi anaenda huku, analala na babwana, bibi na bwana anaenda huku, mnachambana chambana mubatu, mnatuletea mahistoire, kisha mnarudishana. S'il te plaît, mutauana, toi-même tu sais que c'est du toxique, mais una préféré kubishiemu, una préféré ujishushe bei. Pourquoi ne pas savoir son valeur? Est-ce que valeur ni manyumba da Martial?
No, valeur kwetu balitufundishaka il faut tu kuwa na bwana njo uko na valeur mu société.
Ah, donc mi hapa vi sina valeur?
Ah, oza na valeur te, mama.
Ah, mi nga naza na valeur. Ena otambola bato bapesa valeur.
Wana yo nde Oyebi bango bakoyebisa yo ke oza na valeur te. Lokola Bazalaka na nani, na akili te.
Wana etali bino. Wana etali bino siko valeur na nga mutu nayebi yango.
Ndio maana unaona kila Banamke bamingi unakuwa tu, il faut tu nitafute bwana, il faut tu nitafute bwana.
Mais oui.
And I'm like, for what?
C'est pour cela nasemaka ndio maana sa mimi mie bunyumba binaishaga. Moi, je veux pas un homme. Un homme te donne une valeur, oui.
No, wewe unapita unatupa nje.
Na huyo bwana nampatia valeur, eh?
Wewe unapita unatupa nje.
Mi naendaga juu je veux un homme IQ. Bwana mwenye ntafanya naye projet, bwana mwenye ntaavance. Sitaki bwana mwenye atakuya juu tuikale dans une same situation.
Hapana.
Unasikia, au nom du mariage, non. Mariage, ça veut dire tutie pamoja, tukue union et puis on avance.
Tuendelee, yeah.
C'est pas que turudie nyuma.
Kuna mwenye nakurudisha nyuma.
Habikwagi hivyo vitu. C'est ça une valeur. Nikupatie valeur, nipatie valeur. Nikupatie heshima, nipatie heshima. Nikuoneshe kama nikuwe honnête kwako, nikuaminie na mi niaminie, binaenda hivi. Unaona Damasia, nataka kuuliza question.
Yeah, niulize Mama, niulize na mi hapa.
Nipose ma question. Eske bwana kumwambia kwenye unaenda ni mbaya au kumwomba ruhusa?
Kuambia bwana kwenye unaenda ni mzuri. Na kumuomba ruhusa ile njo niko, I don't agree with it.
Wait a minute, pako fête. Nafanya fête. Envoie une invitation qui dit que c'est à Martial.
Oui.
Là, tu viens sans dire à ton mari?
No, mi naweza kumjulisha.
Unamjulisha?
Sio kuomba ruhusa, mimi namjulisha.
Bon, hapa tuko Bulaya. Unapasha kumjulisha. Eske naweza enda kwa hii date, naweza enda? So unasema naweza enda.
No, Njo mimi nakwambia, haiko kwenda kuomba ruhusa.
C'est pour savoir. Iko kumujulisha.
Kama muro yangu mi natafuta kwenda ako, naenda kumujulisha, baby, niko naenda kuhii fête hii date, kama uko na vya kufanya tuarrange tu hivi comme ça tusikilizane, njo mi natafuta nende kuhii fête. Mi siende kuomba ruhusa, pana, niko naenda namjulisha njo mi natafuta kwenda ile fasi. Do you understand?
Yeah.
Yeah.
Les musulmans, venez ici. Na yo mnanifata sana. Ma chérie, mukoro minasema hivi, tuombe permission.
Oh.
C'est pour notre protection. Il dit une permission pour que ton mari sache où tu vas, si c'est un danger ou pas. Parce que bwanako, il est censé te protéger.
Mama Chloe.
Ton mari est censé te protéger. Dans Martial, si moi je t'invite dans mon
Sema Swahili wakusikie kwanza.
Aha, si mm nasema bwanako anapasha kuprotéger. Kama mi nakuinvite mu fête yangu, unasikia? Unamwambia bwanako eske nenda hii fasi, unasikia? Par après anakia kusikia kama patakia peut-être banamuke benye qui n'est pas bon pour toi, au bamekupangia vitu vibaya, au patakuwa vitu madega mbaya, anakia nakwambia no, il faut pas aller.
Yamenipatie ile raison.
Voilà, nakupatia raison.
Hapana sema no, sikia kwanza.
Sasa akupatie raison Kisha useme no, mi naenda tu.
Mama Chloe, sikia kwanza. Peko tofauti ya kuomba ruhusa. It's like you're asking for permission from your father and your mother.
No, The permission that you understanding is this.
And bwanangu haiko babangu, haiko mamangu Amie kulomba ruhusa. Mi naenda tu kumujulisha kwamba mi kunaenda kuhii fête, akisikia kama kutakuwa danger anijulishe, of course tunaongea.
This is what I'm saying. Voilà, merci. Ndio maana sasa badadangu wa musulman mko mnaenda tu wururu wururu wururu. Sie banasema kama ba malaika bako banakukasirikia wakati ukienda fasi bwanako ajuu.
Ah, ile kwenda fashi bwanako ajue, ile ni mbaya.
Très bien.
As a married woman unapasha mjulisha bwanako, lakini mi nakatala ile mambo ya kusema kumulomba permission bwanako ase niende fashi fulani njuu haiko babangu, haiko mama yangu.
Bon.
Kama nasikia kama kule kuko danger, aniambie tusumburie mnyumba, kama kule kuko danger ushende ko bibi yangu njuu ya hivi na hivi na hivi.
Sikia. Sikia sasa. Kuomba ruhusa banabisema, sio kusema sema naomba ngo donne-moi la permission d'aller, mama donne-moi la permission, yo papa donne-moi la permission. No. Ni ile kujulisha, no, mais iko mu façon ya permission. Unasikia? Da Martial, ni ile mu façon ya permission.
Mama Chloe, kukujulisha na Kulomba biko two different things.
Juu unaweza bisema na nakukatalia na nakupa raison.
Naku bengine anakatala ashikupatie raison, eh? Njoo ashtaki tu uende.
Eh, huyo mwingine saa zingine anajua pako makangu yake.
Aha.
Eh, kama anajua pako makangu yake eke vitaleta fuyo,
Anajua ukienda kule utaenda kuvumbula mambo mengi yenye anafanyaka, njo anaanza kukataria.
Anaanza kukatalia. Hapo hapo vinaelewana. Bwana anapasha jua kama kwenye unaenda. Unaona? Anapasha jua kwenye uko. Ni forme ya protection, sio forme ya insécurité.
Lakini kuko Mama, kuko banamke wenye wanaendaka bila kujulisha bwana.
Sikia kwanza. Banamuke Oui.
Ah, ule ni shindakana.
Très bien, merci. Sasa unasema mko mnasema sengo c'est une insécurité.
Insécurité kwa mwanamke mwenye anajulisha bwanake.
Ngo No, ngo bwanaume ngo jana ngo anataka ajue kwenye mimi naenda kote, ngo seke ngo ni insécurité.
No, ile ni bumbafu, manake aujue njua nini ulingia mndoa.
Merci, sema tena, ile ni bunini?
Ni bumbafu.
Ni bubumbafu. Dada yenu chrétien anasema ni bubumbafu. Ni bubumbafu, sio insécurité. Ni protection. Ajua ataenda kukulokotea wapi.
Nju kesho ukipatikana mle munjia, njo bataita.
Ye njo bataita. Donc c'est que wewe unataka kufichika huko mahoteli.
Yeah, manake we kama unafuchika, manake Weye oza na misala Ozosala Uko nafaa vitu ya mbaya.
Donc uko na makangu yako. Mabe. Misala mabe. Eh, mais oui.
Njo maana unafuchika.
Ndio maana huko unaenda unafichika, unaenda
Na sio maana kubakia married. Bora uende kakwa single.
Bora ukakwe single.
Eh, njuu kama natafuta kwenda fashi, mimi najulisha bwanangu na batoto wangu banabakia wanajua kama mama alienda fazi fulani.
Merci. Alienda fasi fulani.
Ile njo bunyumba. Kama utaki mama Chloe, kuku banamke ba vile.
Eh? Bako banamke ba vile.
Zoba. Bazozo. Mie kumujulisha baba my love asema mimi naenda kufete ya
Premièrement, hakuna bwana mwenye unaweza julisha kitu akukatalia.
Hakuna.
Hakuna.
Unless kama iko na raison ya kusema ule rafiki mwenye anakuinvite eko na lengo ya mbaya na anakuikarisha chini, nasema, "Chérie, ule rafiki yako ni hivi na hivi na hivi, eske unaona ni mzuri wewe uende kule?
Unless iko na raison. Merci.
Mi naona sio mzuri, lakini wewe kama mke wangu unaona kama ni vya mzuri, nenda, lakini ujue kama nilikwambia kuko danger."
Kuko danger.
Mulisumburia. Lakini ile ya kuomba permission njo ile mishitaki ile.
Ile kuomba permission, Peut-être que mi njo naiphrase mubaya, mais mie
Niendeko ile ya kulomba permission unamaanisha niendeko kufête chéri?
No. No, mi nasemaga mie gisi niko, peut-être que niko juu gisi nilikomalaga na nilikomala nalomba permission.
Yeah.
Ah, kwetu.
Kwenu Mama Chloe, permission kulomba kwenu na bwanako biko two different things.
Sikia, sasa njo niko nakwambia. Njo niko nakwambia peut-être kama mwanamke mwenye bako mnaomba ma permission, ni juu kuko sa balilewaga hakuna ile ya kulomba permission. Unajendeaga tu.
Yeah, ni bale benye balilelewa tu, balilelewa maisha ya mbarabara isipo kulomba permission.
Ya kwenda tu. Mi gisi nalomba permission mina, donc ukiniinvite mariage nipata invitation ya anniversaire ya Martial hivi na hivi. En tout cas, je suis désolée les femmes, moi je dis est-ce que je peux aller? Mi nasemaga hivyo, naweza enda.
Unaomba?
Naombaga.
Eh, Mama Chloe.
Je suis désolée, mi naombaga.
Eh, weye we unaweza bunyumba bien bien.
Mi naweza bunyumba bien bien, c'est problème ndio nakutana na vichwa vigumu.
Unakutana na ba escroc.
Mi naweza mi hata copain copine na kulomba permission. Sio kujitapa au nom de Dieu. Ben tulipendana nao baki batie mu commentaire pale baseme.
Na akisema usiende na utaenda.
Na akisema nisiende, Namwambiaga jo nisiende.
Na utaenda.
Patie raison. Mi njo problème yangu njo kwenye nakuwaga papa. Mi na ba challenge. Nakuulizaka pourquoi? Nipe raison.
Akupatie raison. Akikupatia raison ya valable, usiende, lakini kama anaanza kupitisha pitisha hivi, aza na makangu kuna lingio kende komona kokutana na bango te.
Voilà.
Unaona, wala iko na masi bitu vyenye ashafanyaka, wale bantu wanajua njo iko na kukataza usiende.
ashafanyaga, Anakataza usiende.
Unaona, lakini mkwe mnajulisha babwanenu vraiment.
En tout cas,
Eh, na mi Marcel hapa mnanyona kasida Marcel shindakana, ah, mi najulisha bwanangu.
Chloé, niambia Chloé, je sais bien que uko na 18 ans. Mais en tant que unaishi na ungine mtu, il faut kujulishaga huyo mtu kwenye unaenda.
Ni mzuri.
Il faut kujulisha mtu kwenye unaenda. Ni mzuri, il faut pas juste aller parce que mi napasha nijue kwenye nitakutafutia. Nijue hata kwenye nitaanzia na kutafutia banduku.
Sio maana kwenda kuolewa kama unaona kama hawezi kuongea na mwenzako kwenye unaenda.
Kama unaona vraiment, wache kuolewa, mwache.
Unaona? Mwachane navyo tu.
Mwache.
Bunyumba sio wa kila mtu. Some people are meant to be single for life, just like Jesus.
En tout cas. Eh?
Yeah.
Just like
Yesu akuowaka. Mohamed alowaka.
Aliowaka.
Aliowaka? Ah, Yesu akuowaka na kisa alikufa. Ku batu ba mingi mubiblia bakuowaga.
Kama unaona kama uwezi bakia tula nayo kaka. Bakia na usingo. Ngoja kwani bambi.
Okay.
Naona kana mimi naangalia kwanza mu video tu mnapartage watu watatu tu ndio bali partager. Donc mwale partager pako nani petite yake na mie. Unasikia? Batu batatu, mais c'est comment ça? Mwaru mbaya pwani.
Hakuna shida, they will come around.
Petite cricket.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana bandugu bapenzi. Mkumbuke ku subscribe, comment and share.
Share.
Mtakuwa mnatusaidia sana. Tutakuwa tunakia na maproblem tofauti ya bantu wenyewe beko mumacouple bana struggle with. Na kama uko na problem yako, unataka usikie opinion ya mie na Mama Chloe, tuma message.
Tuma message waandike.
Comme ça tuilete hapa utusikie na usikie bantu wa macomment wanasema nini.
Utakuwa anonyme.
Utakuwa anonyme, usikuwe mnaogopa. Najua Waswahili wanakuwa wanaogopa, eh? But don't worry.
Don't worry.
Don't worry, we tuma message.
Utakuwa anonyme.
Comme ça na we usikuwe kama huyu dada mwenye alienda kumwangiana kiungu kya malaki.
Mama.